Na hii ni Kamili Don TV wilayani Mwanga Ugweno, na bado tunaendelea kufuatilia habari mbalimbali zinazopatikana wilayani Mwanga Ugweno na Pare nzima. Na leo tumeamua kumtembelea Profesa Lumumba aweze kutupa habari za wilaya ya Mwanga kuhusiana na stori mbalimbali za huko miaka ya nyuma. Na hizi zimetufanya kwa nini tumtembelee yeye. Tungeweza tukatembelea watu wengi zaidi, lakini tunajaribu kuangalia ni watu gani na gani ambao kidogo wanahusiana na hizi research za habari na matukio mbalimbali yanayopatikana wilayani Mwanga. Sitataka kuongea sana, moja kwa moja na Kamili Don TV twende kwenye mahojiano na Profesa Lumumba.
Habari vijana, karibuni sana.
Tunashukuru sana, na leo tumeamua kufika nyumbani kwako kujua habari mbalimbali, lakini habari iliyonileta hapa ni kuna habari ambazo zinatapakaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mikumbavana, na hizi habari wengi wanaozisoma kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa zikiwatatiza kwa sababu hawajui habari kamili ni ipi, kwa sababu watu wanazungumzia kwenye mitazamo mbalimbali na mitazamo tofauti. Lakini naamini kwako kabisa utatupa historia kamili na evidence ya research ulizozifanya kuhusiana na ukweli wa Mkumbavana.
Labda mimi nianze kwa kusema hivi. Mimi ni kweli kabisa kwamba nashughulika na mambo ya tafiti mbalimbali za utamaduni wa Wagweno na hususani utamaduni wa wilaya ya Mwanga mzima, ikiwa ni pamoja na mambo yote ya kale.
Kwa hilo naweza nikasema Kamili Don TV inashukuru, lakini hebu utupeleke moja kwa moja kwenye historia ya Mkumbavana, alafu then tutahama katika chapter nyingine kujifunza mambo zaidi kuhusiana na Pare nzima na wilaya ya Mwanga.
Mimi nimekuwa nikishughulika na mambo ya kama nilivyokuambia ya tamaduni za Wagweno, lakini tunapozungumzia swala zima la Mkumbavana linakuwa halijabeba utamaduni wa Wagweno tu, linakuwa limebeba utamaduni mzima wa Wagweno na Wapare, kwa sababu watu wanasikia Mkumbavana na wengi wao wanafikiri tu kwamba wakishasikia Mkumbavana eneo ambalo alipo wakaona Mkumbavana, basi yeye huwa anafikiri kwamba Mkumbavana ni huo tu ulioko hapo. Mikumbavana iko mingi kwa sababu ilikuwa ni kama maeneo ya ibada za tamaduni hizo za kutupa watoto. Ukienda South Pare na hata Pare ya kaskazini Mikumbavana ipo. Kule sehemu ya Wapare wanaita Ibwelavana, lakini hapa Ugweno wanaita Mkumbavana au Iweavana. Sasa twende moja kwa moja kwenye swala hili zima. Mimi nimefanya taratibu nyingi sana za kuchunguza hizi mila na desturi potofu, naziita potofu kwa sababu ni mila ambazo zilikuwa zinapelekea kupoteza uhai wa watoto. Sasa na uhai huo wa watoto ulikuwa unaleta shida kwa sababu mtoto unakuwa umemlea mpaka anafikisha miezi 4, ndio mara nyingi sana unakuta mtoto ameanza kuota meno ya juu. Na anapokuwa ameanza kuota meno. Sasa bahati mbaya akaota meno ya juu, unaenda kumwangamiza mtoto ambaye mtoto anakutambua, mtoto anacheka, mtoto ameshajua kwamba wewe ndiye mzazi, unaenda kumtelekeza porini. Kwa hiyo hilo jambo lilikuwa linakwaza sana katika jamii. Sasa tukienda moja kwa moja hapa kwenye kata yangu niliyoko mimi Lumumba ni kata ya Kifula, na kata hii ya Kifula hapa ninavyozungumzia, kwa upande wa hapa kuna Mkumbavana kama mmoja, au naweza nikasema katika kata hii Mkumbavana uko kijiji cha jirani, lakini kata ya Msangeni. Kuna Mkumbavana unaoitwa kwa Kibara Msaku chini kule Masumbeni kwa Kibara Msaku, kuna Mkumbavana uko pale. Ule Mkumbavana ulitumika kabisa kabisa kutupa watoto, na hata baadaye yameonekana masalia ya vyungu ambavyo ni vyombo ambavyo walitelekezwa wale watoto pamoja na vifaa vyao. Lakini kadhalika nimekwenda Mkumbavana mwingine ambao uko Mkumbavana wa Mavanja. Mkumbavana wa Mavanja uko nao kwamba uko active kabisa, ulikuwa unafanya kazi na una masalia ya vitu vinavyoashiria kwamba kweli watoto walitupwa. Na kwa miaka hiyo ya nyuma Mkumbavana ule mtoto wa mwisho aliyetupwa anajulikana kwamba ni mtoto wa familia ya Kwasecharo. Sasa huo ni uthibitisho kwamba ni kweli kwamba kuna watoto walikuwa wanatupwa. Na mimi Lumumba ninapofanya taratibu za kutoa history, mara nyingi sana huwa sipendi kubabia babia ama kubahatisha historia. Napenda niifanyie historia kwa mchujo wa kutosha kabisa, niamini kwamba hichi ninachokizungumza ni cha kweli, na ninapokipeleka kwenye jamii kiende kiwe na mashiko kwamba hichi kitu ni cha kweli. Sasa kuna Mkumbavana mwingine ambao ni Mkumbavana ambao unatisha sana ukifika, ambao Mkumbavana uko Buchama kule, Buchama Ngofi kule. Ule ni Mkumbavana uko pale.
Na Mkumbavana mwingine ni huu ulioko hapo Kikweni hapo kwa ng'ambo. Sasa nataka nizungumzie Mkumbavana huu wa Kikweni. Kwa maana neema ilivyokuwa imekuja kwa namna ambayo tutaendelea kuzungumza kwa mapana zaidi. Neema ilikuja ya kuokoka kwa hawa watoto na hiyo mila potofu kutokomea baada ya Hans Fuchs Mjerumani kuwa amekuja kwenye sehemu hii ya Upare, kwa maana ilikuwa si Ugweno, sasa yeye alikuja kwa niaba ya Upare yote. Tutaweka vizuri baadaye kwamba alikuja kujaje na alikuja kufanya nini, lakini alikuwa ni misionari. Baada ya kuja ilikutwa kwamba hiyo mila ni potofu, na baada ya wachungaji kusoma uchungaji, kupata kuwekewa mikono na kupata baraka za kuwa wachungaji, basi waliweza kukaa chini na wakaiona hiyo mila potofu itokomee. Kwa hiyo naweza nikanukuu hapa kidogo nikakuambia kwamba kunako miaka ya mwaka wa 1920, mwaka wa 1920 ndio imetokea kuwa rasmi ukomo wa kutupa watoto, kwamba sasa kweli ile mila ilikuwa inatekelezwa na baadaye ikaanza kukoma kwenye mwaka wa 1919 ilianza kupigwa kampeni ya kutokomeza hiyo mila, lakini bado ilikuwa kuna dalili za kichini chini na maneno ya chini chini kwamba bado watoto wanatupwa. Na nikizungumzia hata baba yangu aliyezaliwa mwaka 1919 naye alinusurika kwa sababu alizaliwa wakati hiyo kampeni inaendelea kupigwa kwamba ni si vizuri kutupa watoto. Kwa hiyo babangu naye alipata neema pia ya kukulia kwa Andrea Msechu. Alipata hiyo neema ya kukulia kwa Andrea Msechu na baadaye yeye naye hakuweza kutupwa. Ni baba yangu anaitwa Yoeni Noah Msuya. Naye huyu alinusurika kwa sababu alizaliwa kipindi cha kampeni. Picha yake ni hii hapa. Babangu alizaliwa Septemba 19. Lakini ilipofika 1920 basi ikatokea kuwa ukomo. Lakini ninaweza kukuonyesha picha moja ambayo inaonyesha yani kuweka baada ya kupiga marufuku ya kwamba si vyema kutupa watoto, watoto wote wana haki ya kuishi, na ikafika mahali kwamba wale watoto wamepata neema ya kanisani kwamba ukiona wewe kwako hastahili kuishi huyo mtoto, basi mpeleke kwa mchungaji Andrea Msechu. Akifika kule basi huyo mtoto amepata neema ya kuendelea kuishi, kwa sababu yeye alisema kama ni mabalana yawe juu yake, lakini ya watoto msiwaangamize tena. Basi baada ya kufanya hilo tukio, hii picha inayoonekana hapa, hii picha lilifanyika zoezi la kulaani hicho kitendo kinachosikitisha na kuichukia hiyo mila potofu. Basi wakaenda pale kufanya kitendo cha kuonyesha jinsi mtoto alivyokuwa anapelekwa pale kwenye eneo la Mkumbavana na kutelekezwa pale ama kutupwa Mkumbavana. Basi picha hii inayoonekana hapa, hii ni picha real ambayo imepigwa, lakini huyu mtoto sio wa kutelekezwa, bali huyu mtoto alipelekwa pale kama kielelezo cha kuonyesha kwamba watoto walikuwa wanatupwa hivi kwa usimamizi wa wamishonari waliokuwepo kipindi hicho, kwa kupiga vita hii ikawa ni kauli mbiu. Wakafika Mkumbavana wa Kikweni pale na wakaonyesha jinsi mtoto alivyokuwa anatelekezwa, na huyu ni mtoto akiwa na mama yake. Lakini hii picha ninaweza kukuambia kwamba hii picha ilipigwa kati, yani ni makisio. Baada ya mwaka 1920 katika ukomo, basi ilielekea kwenye miaka 7 mbele. Ilipofika mwaka 1927, hapo katikati mpaka 1938, hii picha ndiyo wakati iliyopigwa. Imenukuliwa kwamba hii picha imekisiwa kwamba ilipigwa kati ya hiyo miaka, yani katikati ya 27 hadi 1938 hiyo picha ilipigwa pale. Na hivi vitu, hii nimeipata katika research zangu, nikaipata, nikaweza kupata na miaka. Kwa maana hiyo ni kweli kabisa watoto walikuwa wanatupwa Mkumbavana.